Leo tarehe 14 mwezi wa 7 nimefanya ziara hapa Chanika Mwisho, ziara ya kushtukiza. Sasa hivi ni karibia saa 5 kasorobo. Nimefika mahala hapa nikiwa na viongozi wa NEMC pamoja na jeshi letu la polisi. Mahala hapa ni kiwanda bubu cha kuzalisha plastiki, mifuko ya plastiki kama mnavyoiona, mifuko ya plastiki kwa ajili ya vifungashio. Mifuko hii ina madhara makubwa sana kwenye mazingira yetu. Plastiki hii mnayoiona, ili iharibike, ukiitupa, ukishaitumia ukaitupa, inachukua zaidi ya miaka 500, kuanzia miaka 350 mpaka 500 hii kuharibika ikawa udongo. Kwa hii inaathiri sana mazingira. Mwaka 2018, 2019 tulipiga marufuku na tukatunga sheria, kanuni kutoka kwenye sheria yetu ya mazingira sura 191 kifungu kile cha 230 2F tukakitungia kanuni, tukaweka katazo. Ni marufuku kwanza kuingiza plastiki ndani ya nchi, ni marufuku kusafirisha plastiki nje ya nchi, ni marufuku kuzalisha plastiki ndani ya nchi yetu. Na hapa ndicho wanachokifanya, wanazalisha mifuko hii ya plastiki. Na tukasema ni marufuku kusafirisha, ni marufuku kutunza, ni marufuku kuhifadhi na ni marufuku kutumia plastiki ndani ya Tanzania, isipokuwa tumetoa exemption kwa viwanda vichache, viwanda baadhi kulingana na umuhimu wa shughuli wanavyofanya viwanda hivyo na shughuli za kiuchumi ambazo zinahitaji plastiki maalum, sio hivi vifungashio. Zipo plastiki tumeruhusu zitengenezwe ambazo zinatumika kwenye kufungasha madawa, kwenye sekta ya madawa. Zipo plastiki ambazo tumeruhusu zitumike ambazo zinatumika kwenye viwanda. Zipo plastiki zinatumika kwenye kilimo, zipo plastiki zinatumika kwenye ujenzi, na tumeweka masharti magumu kwa viwanda hivyo ambavyo tumevipa vibali vya kutengeneza plastiki hizi. Kiwanda hiki kwanza hakijasajiliwa, ni kiwanda bubu na kinavunja sheria hiyo ambayo tumeiweka kwa ajili ya kuyalinda mazingira yetu. Naomba kutoa maelekezo yafuatayo. NEMC, afisa wa NEMC huko hapa? Ndio mkuu. Kuanzia sasa mshirikiane na jeshi letu la polisi mahala hapa. Kwanza pawe chini ya ulinzi, kwa maana vitu vyote hivi, kwa maana ya stoko yote iliyozalishwa hapa, muihesabu vizuri, mpitie taratibu zenu zote za confiscate haya mambo, hesabu vizuri, vidhibiti vyote vichukuliwe na mkavihifadhi kama ambavyo utaratibu mnavyotumia. Lakini kuanzia sasa kiwanda hiki kifungwe na wahusika kwa kutumia sheria yetu ya mazingira sura 191 kifungu kile cha 230 2F wachukuliwe hatua za kisheria, wafikie.